Shike taratibu ma.
Salama, habari?
Sawa.
Safi, vipi?
Fresh.
Una shida gani kwani? Mbona makamera kwanza?
Shida.
Wewe bwana mdogo, juzi ulikuja ukawa unalia shida hapa, ukaniambia kwamba una TV yako unaiuza.
Sawa sawa blaza, lakini matatizo, lakini na mzigo kwa nimekuletea, naomba tukubali kwa sababu amenifika kusema kweli. Nashindwa.
Mbona kitu kimoja. Huyu bwana mdogo alikuja juzi na shida zake. Alipokuja na shida zake, akaniambia na TV yake nyumbani. Sijui unanielewa? Shida zake akaniomba bwana nimpe 200,000, nikampa hela, akanipa TV. Si unanielewa bwana mzee? Unanielewa bwana mdogo? Basi mimi nikampa 200,000 yangu. Sasa mimi siwezi nikatoa hela yangu alafu nimepata chombo huko afu kumbe ikakaiba. Sasa mimi nitapataje hela zangu?
Habari gani faji yetu wa Fety Media na Eko TV. Tuko maeneo fulani hivi ambayo tunapelekwa na ndugu yetu ambaye anasadika ni sehemu ambayo alikuwa ameiba TV. Bro, habari yako?
Salama.
Haya maeneo ndo maeneo ya huko tunakuelekea kwenye TV ilikoibiwa au?
Ndo alipodai yeye. Sasa sijajua na nyumba sijajua ilipo. Sasa labda mwenyewe atupeleke. Tuweze kupajua. Kwa sababu mimi bado sijapajua.
Bro, hali yake iko vipi toka siku yetu tulipoachana?
Bado hali yake ni mbaya, ila nywele naona kidogo atapiki nywele. Na kidogo sometimes kutapika kuna kata. Lakini bado naona hali yake ni mbaya sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe ukujua ambako tunapoelekea ni yeye.
Wewe sipajui, sipajui, sipajui.
Twende wapi?
Okay, basi twende hapa, yeye atuongoze.
Ni nyumba ipi? Naona nyumba zipo nyingi.
Huko ni nyumba ya kwanza ya pili hapa.
Ah, ndio hiyo hapo. Ndio nyeupe. Ah, tu. Ni wapi?
Ni hapa nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa amepeleka TV.
Mgongee.
Jaki mgongea.
Wewe mwache bwana. Hodi. Msogeze. Hodi. Kidogo hapo nakuhitaji. Asogee kidogo. Shike taratibu ma.
Salama, habari?
Sawa.
Safi, vipi?
Fresh.
Mbona naona makamera, kuna shida gani hapa?
Samahani kwanza ningependa kukuuliza ndugu yetu hapo unamjua?
Nani huyu kijana?
Eh.
Ah, huyu kijana nadhani wiki iliyoisha nilionana naye. Kuna shida gani kwani? Mbona makamera kwanza?
Shida. Sisi ni waandishi wa habari na swala zima ambalo tumeleta hapa ni swala ambalo linamhusu kijana na pia kwa upande mwingine naweza nikasema na yeye pia linakuhusu.
Swala gani kwanza?
Ni swala zima inasemekana kwamba alikuja kuuzia TV.
Huyu kijana? Ah, yeye ndo amekwambia?
Yeye mwenyewe ndo ameongea.
TV gani? Eti bwana.
Sijui ni TV aina gani?
Analogy. LG.
Wewe bwana mdogo, juzi ulikuja ukawa unalia shida hapa, ukaniambia kwamba una TV yako unaiuza.
Sawa. Sawa blaza, lakini matatizo, lakini na mzigo kwa nimekuletea, naomba tukubali kwa sababu amenifika kusema kweli. Nashindwa kuescape tatizo kwa sababu ni tatizo kubwa sana, naumwa sana. Kakangu mwenyewe analishuhudia, anajua mwenyewe jinsi ninavyoumwa.
Yaani matatizo yametokana na nini? Ama matatizo yako yametokana na nini?
Na mwenyewe ukiyajua ni shida. Naomba tuweke wazi tu. Mimi nimeamua kabisa. Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini tuweke wazi. Ni tatizo kubwa sana.
Shida ni nini? Maana nataka nielewe shida.
Pengine ningeomba ndugu mtu hapa amsaidie kaka yake kuzungumza, maana hata kuzungumza kwake ni shida sababu ni mgonjwa kama unavyomuona hapa.
Hebu
Huyu ndugu yangu bwana anaumwa kutokana na mazingira kwamba ameiba TV na anatapika nywele.
Mueleze.
Kwa hiyo na tukasema kwamba tuende kwa muhusika ulipomuuzia TV tuweze kumuomba. Akasema napajua, kwa hiyo ndio maana tumekuja ili utusaidie kwa sababu ili airudishe TV ya watu. Sasa sijui inakuwa.
sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu bwana mdogo alikuja juzi na shida zake. Alipokuja na shida zake, akaniambia na TV yake nyumbani. Sijui unanielewa? Shida zake akaniomba bwana nimpe 200,000, nikampa hela, akanipa TV. Si unanielewa bwana mzee? Unanielewa bwana mdogo?
Ndio.
Basi mimi nikampa 200,000 yangu. Sasa mimi siwezi nikatoa hela yangu alafu nimepata chombo huko afu kumbe ikakaiba. Sasa mimi nitapataje hela zangu? Hapo inakuwaje? Nitapataje hela zangu? Ye shida zake alitakuwa amalizane naye. Huyo shida zake amalize na shida zake. Kwa hiyo bwana, mimi nitahitaji hela zangu. Si unanielewa bwana mdogo? Nitahitaji hela zangu, TV ipo ndani nitawapa. Nitapataje hela yangu sasa?
Sawa, nimekubali kwa kitu ambacho kuzungumza, lakini kwamba naomba twende kwa mhusika turudishe TV yake akaione TV mama ambayo unasababishia matatizo yako, kwa sababu na matatizo sana, najua ni sehemu ulipoiba na tulikuwa watatu. Nachokuomba tu blaza, naomba ukubali hili swala tu. Liishe tu hili swala. Naomba twende kwa mama nikatubu.
Mimi naweza nikakusaidia, ila sasa swala la kukusaidia wewe inabidi sasa na mimi nielewe, je, pesa yangu niliyotoa nalipwaje lipwaje? Kukusaidia nitakusaidia, ila pesa yangu mimi niliyopoteza nalipwaje lipwaje? Kutokana na hii hali sasa hivi unajua hali ngumu. Nimetoa hela yangu kwenye kibubu nikakukabidhi. Kwa hiyo nahitaji kujua, je, pesa yangu mimi nalipwaje?
Nitailipa matatizo yote yatapokwisha. Sibidi niende kwa mama, nikitoka hapo nitaongea na ndugu yangu, kakangu mwenyewe ana ndugu upande wa ndugu zake wengine. Na maana hii kesi itakwisha, haina shida. Ni masuala madogo tu blaza, lakini mimi ni mwenye kosa. Tulikuwa watatu kama nilivyokuambia, lakini nilikuletea TV pasipo mwenye kujua. Naomba nisaidie, escape tu.
Sasa vijana wadogo mnakuwa, tafuteni kazi, fanyeni kazi. Sawa bwana mdogo? Fanya kazi, tafuta hela, jasho kuliko vitu kama hivi. Unakuja unateseka, unatapika utumbo, si unafanyaje? Shida nini? Mbona kijana una nguvu wewe? Basi sawa, mimi nitawasaidia kwa sababu nimeona hali yako, nitakusaidia, ila hela yangu kipato. Nahitaji kipato changu, sawa?
Haina shida. Niko tayari kwa swala hilo.
Sawa basi. Haina shida, hapa haina shida.
Tukushukuru sana bro.
Vijana jitahidini kuwapa ushauri na nasaha. Kuna waganga siku hizi wa kujua hivi vitu, utakuja kuumbuka mdogo wangu. Sawa?
Sawa, haina shida blaza.
Jitahidi ache hivi vitu.
Hali yangu sio nzuri.
Kuna wataalamu utakuja kuumbuka, sawa?
Nitalipa fadhila lote.
Sawa.
Yote nitalipa.
Haina shida.
Haina shida kabisa blaza. Naomba tusaidie tu.
Bwana mdogo, njoo.
Pengine unajisikiaje kwa haya ambayo amezungumza kaka yetu hapa, na pia kuna ushauri ambao amekuachia?
Ushauri kwamba naomba wizi tuache kusema kweli. Nilipoenda kuiba, tushaiba sana. Lakini nilipoenda kuiba sio sehemu sahihi. Kwa sababu huyo bibi namjua vizuri. Ni mtu hatari sana, lakini
Sasa ulikuwa unamjua kwamba ni mtu ambaye ana imani za kishirikina, kwa nini unaenda kumuibia?
kichwa nikuta ndo nikajua. Hata mambo yananikuta, ndoto nazoota, tumbo linavonguruma, silali. Kakangu mwenyewe nilikuwa naye pembeni anafahamu matatizo haya. Acha tu.
Kwa uamuzi ambao umetumia sasa hivi ni kuja kujaribu kurudisha.
Kukubali tu kurudisha kuja kwa jamaa yangu hapa aliyomletea TV. Nikubali matokeo, nilienda kwa mama niombe msamaha kama ataweza kukubali. Kama ikishindikana hapa basi niende nikatibiwe.
Na vipi sasa akigoma kuchukua hiyo TV?
Akigoma mimi naona bwana nende nikatibiwe tu. Brother anaanza kasikiza nikasababisha tujue suluhu inafanyika vipi. Kwamba hii kazi kiishe kisiishe, maana naona ni nzito sana. Yaani matatizo yalionikuta sio madogo. Naomba tu ya masuala yaishe. Yaishe kabisa.
Haya basi mimi nisikuchoshe sana, ngoja tusubiri TV ambayo inaitwa hapa nje, tujaribu kwenda kwa mama.
Bwana mdogo ni. Ndio hii hapa.
Ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Na remote hii ndio hii.
Ndio hii kabisa.
Sasa nakupaje wewe? Nampa ndugu yako, nakupaje kwanza? Huyu ndo ashike mzamana wako.
Huyu ndo ashachanganyikiwa pata eleweka kaka.
Yenyewe.
Basi tukushukuru, wacha sisi tuelekee huko.
Asante sana baba.
Tunakushukuru sana na amekuahidi kwamba atakulipa.
Ndio. Ameniahidi asipolipa nampeleka polisi. Yaani swala hilo nitampeleka polisi. Anakuwa na shida mara mbili. Kwa hiyo hilo swala litasumbua.
Basi sawa sana.
Na hapa kijana wangu awasaidie kuwapelekea kwa sababu
Haina shida.
jifunze mdogo wangu. Maisha haya tofauti sasa.